Nam, wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa na asiye na mwana abebe jiwe. Hiyo imetokea kule Tabora ambako fisi aua mtoto wa miaka 2 kule Tabora. Hiyo ni baada ya fisi kushambulia na kumuua mtoto huyo. Taharuki iliweza kutokea, kila mwananchi akidai kamuona fisi hadi askari wanyamapori walipomuua, kisha wananchi kuoneshwa mzoga wake, ndipo hali ikawa shwari. Tabora, mtoto wa miaka 2 Eliud Jerome ameuawa na fisi wakati akiwa na wenzake wakitafuta kuni. Akizungumza na Ngosha TV siku ya Ijumaa Aprili tarehe 7 mwaka 2023, diwani wa kata ya Zingimole wilaya ya Kaliua mkoani Tabora ambapo tukio hilo limetokea, Balikeka Ramadhani amesema Aprili tarehe 4 mwaka 2023 majira ya saa 1 jioni, Eliud akiwa na wenzake watatu ndipo fisi huyo aliwashambulia kisha kuondoka naye. Mtoto aliyeuawa ndiye aliyekuwa mdogo miongoni mwao, mkubwa akiwa na umri wa miaka 7, ameweza kusema. Na amesema walimtafuta usiku huo huo na kuamua kusubiri hadi kesho yake siku ya Jumatano ambapo walifuata alama za fisi na kuona sehemu za mwili alizokuwa anadondosha njiani ukiwemo utumbo wa mtoto. Diwani huyo amesema baada ya mabaki kupatikana yalizikwa na wananchi, huku akidai licha ya tukio hilo kuwa la kwanza kwa mwaka huu, lakini kata yake imekuwa ikisumbuliwa sana na fisi. Amesema mwaka jana fisi aliyejeruhi watu 8 katika matukio mawili tofauti, la kwanza akijeruhi watu 6 na la pili watu wawili waliokatwa vidole, huku mwaka juzi mnyama huyo alishambulia mtoto na kumuua kisha na yeye kuuawa baada ya kukwepa risasi kadhaa. Kamanda wa polisi mkoani Tabora Richard Abwao amesema baada ya fisi kumshambulia Eliud, askari wa wanyamapori walienda eneo la tukio na kufanikiwa kumuua fisi huyo. Na kata ya Zungimlole, kata ya Zungimlole inapatikana na hifadhi mbili za Ruganjo, Tongwe na mto Ungala ambazo zina wanyama mbalimbali wakiwemo hao fisi. Ni taarifa kutoka kule Tabora ambapo fisi aua mtoto wa miaka 2 na baada ya fisi kushambulia na kumuua mtoto huyo, taharuki ilitokea, kila mwananchi akidai kumuona fisi huyo hadi askari wanyamapori walipoweza kumuua, kisha wananchi wakaweza kuonyeshwa mzoga wake, ndipo hali ikawa shwari.